Kwa siku ya nne sasa, shughuli za uchukuzi zinazidi kutatizika mjini Machakos kufuatia mgomo baridi wa wahudumu wa matatu mjini humo. Zaidi ya vyama 45 vya matatu vimeondoa magari yao kwenye stendi ya mabasi na kuanza kubebea nje. Hatua hii sasa imefanya mji huo kushuhudia sintofahamu kubwa. Electin Odera na taswira kamili.
Stendi ambayo kwa kawaida huwa na shughuli nyingi sasa imebaki tupu, huku waendeshaji wakihamishia magari yao kwenye njia za kuingilia mjini kuwachukua abiria.
Governor and association, you have been just being together. You came together, you have been together, but working together is a program. So you are not working together. Why?
Tumeachia sako moja hapa kwa sababu kuna sako moja inajichukua kama special kuliko sako wengine.
Wahudumu wa matatu wanaituhumu kaunti kwa upendeleo, wakisema chama kimoja kimepewa zaidi ya nafasi 7 huku wengine wakibaki bila hata moja. Mwenyekiti wa wahudumu wa matatu kaunti ya Machakos, Onesmus Chalo, amesema wameandika barua kadhaa kwa afisi ya waziri wa uchukuzi kaunti hiyo bila majibu. Anasisitiza kuwa kaunti lazima irejeshe usawa katika mgao wa nafasi 67 zilizopo stendi hiyo.
Tunataka tukue reissued with fresh letters indicating the slot number, because as you see these slots are not marked. Lakini ukienda kwa ofisi ya transport wanakuambia all the slots, the 67 of them have been numbered.
Katika stendi hiyo iliyosalia tupu ni sura ya Mako Sacco pekee inayoonekana.
Sisi tumesema leo tunaenda go slow, kesho tunampelekea hizi magari kwa ofisi yake, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa na waziri ambaye hatusikizi.
Mgomo huo umeathiri pia wafanyabiashara wadogo wanaotegemea stendi kupata wateja. Wauzaji wa bidhaa wanasema biashara zao zimeshuka, wengine wakiripoti kuwa hawajauza bidhaa hata moja tangu huduma za matatu zilipositishwa humo ndani.
Abiria wanajua mahali wanabebewa, lakini sisi tunashangaa sana. Abiria anakuja anaenda wote, anajikuta ameingia gari ya Mbumbui, mwingine anaenda Kitui anashukisha gari ya wote. Kwa hivyo tunaomba please anyenyekee.
Hata saa hii niko na 300 lakini saa hii niko na 50. Kwa hivyo it has affected each of everybody.
Hii si mara ya kwanza suala hili kuzuka. Miezi miwili iliyopita, zaidi ya wenyekiti 44 wa SACCO walikutana na waziri wa ardhi na mipangilio ya miji wa kaunti hiyo ambaye aliahidi suluhu ya kirafiki. Hata hivyo, waendeshaji wanasema hakuna kilichotatuliwa na mzozo sasa umeibuka tena kwa makabiliano mapya.
We want to ask them not to focus more on their infighting, but to prioritize public transport and the convenience of the operators and the passengers that are using their fleet.
Vyama vya matatu vimesisitiza kuwa havitarudi nyuma hadi kaunti ishughulikie kile wanachokiita ukosefu wa usawa wa wazi katika mgao wa nafasi, hali inayouacha mji wa Machakos ukijiandaa kwa msukosuko zaidi iwapo mzozo utaendelea. Electin Odera, NTV, Machakos.